Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Moja kati ya kitu ambacho tunafurahi sana kwa wewe mtazamaji wetu ni kuweza kukuweka karibu na mashabiki wenzako kutoka maeneo mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine hapa nchini Tanzania. Leo tumetembelea soko la mahakama ya ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea hapa ama biashara ambazo zinafanyika hapa, kuna biashara za pilipili, kuna biashara za malimao, dagaa, kuna karoti, kuna nyanya chungu, bamia. Ili mradi mambo yanakwenda, kazi zinafanyika na watu wanapata riski, chochote kile kinachopatikana ili watu waendelee kuishi. Naitwa Dos Santos Samis JR, mapema mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael nyuma ya kamera. Tumekuja kuzungumza na mashabiki. Cha kufanya ni kipi? Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunakifanya. Usiondoke mpaka pale ambapo tunaweka nukta. Kikubwa ambacho unataka ukifanya ni nini? Ingia Google Play Store, andika Simba Fans TV app ili uweze Simba Fans app ili uweze kupata habari mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki. Ngoja tuweze kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo hapa maeneo ya Mabibo, soko la mahakama ya ndizi. Mimi sio mzungumzaji sana, ngoja mashabiki waanze kutamba. Bwana, habari yako?
Habari zangu nzuri kabisa bwana.
Uko poa kabisa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Life linakwenda?
Fresh kabisa.
Jua.
Jua kama kawaida tunapambana nayo. Si unajua Dar es Salaam yetu hii, jua, joto, mvua kidogo kwa mbali.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Kwa majina mimi naitwa Nicolaus Julius, natokea pande za Mabibo, ni mkazi wa Mabibo Shoka, lakini shughuli zangu nafanyia hapa Mabibo. Ni mwana Simba, naipenda sana Simba na tunaitakia mema zaidi Simba, hususa kwenye michuano ya kimataifa, maana sisi ni mabingwa.
Sawa kabisa. Unaitwa Nicholas.
Yeah.
Wakati Simba inapita katika kipindi cha kuingia ligi ya mabingwa pale kinaonesha uwezo wake, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Nicholas Gian Mgana huyu. Wakati anacheza Simba ulikuwa unajisikiaje baada ya kuchukua jina la mchezaji bora kabisa katika kikosi cha Simba?
Kwanza wajina kwanza nilikuwa najiona kama ufahari fulani. Kwa sababu zipi? Majina ya kina Niko ni majina ya kifalme.
Ndio.
Majina ya kina Niko ni majina ya kifalme. Alafu sasa kama Nicolaus Gyan alivyokuwa anaonekana kazi zake kwanza. Umeona? Unajua kabisa huyu mwana wa mfalme.
Walitwaga pasi ile ya Kagere mechi na Nkana.
Si uliona kazi ya Nicolaus? Uliona kazi ya wajina wangu? Jitu la kazi. Linaitendea haki Simba. Na uliona mambo yaliokuwa yametokea pale. Kwa hiyo majina hayo kina Nicolaus ni majina fulani ya kifalme hivi. Na tukiingia sehemu tunafanya ufalme kweli kweli.
Simba tayari sasa hivi inaendelea na kucheza michezo yake ya ligi. Ratiba day in day out michezo inaendelea. Juzi wametoka kushinda goli 4-0. John Raphael Bocco, le kapitano, kapteni wa nchi, ameweza kuingia kambani mara tatu. Kama mashabiki maeneo ya hapa Mabibo sokoni, nini ambacho mlikuwa mnatamba siku ile ya Jumamosi?
Kwanza tuna kifaa. Maana unapomzungumzia John Bocco unazungumzia kifaru la Tanzania. Kwanza tunajivunia sana John Bocco kwa sababu zipi? Simba ndo tuna watu kama wale. Hakuna mtu mwingine unaweza kumkuta mtu kama John Bocco katika taifa hili la Tanzania zaidi ya Simba tu. Kwa tuna watu ambao wa kujivunia, hususa kama vile John Bocco na wengine wapo kibao, wakina Mkude, wako watu kibao, wakina huyu nanilia huyu mtoto sasa hivi kidogo ana majeraha, lakini bado tuna vifaa Simba.
Israel Mwenda.
Yaani wachezaji wa nje tunawachukua tu kwa sababu zipi, lakini tunaamini ndani tuna watu. Umeona wakija maana kwamba pale pale Simba wanajua kabisa Simba ndo Simba ina watu. Ndio maana hata wakienda mataifa mengine watu wanarudi hapa hapa kwa sababu mpira upo Tanzania afu uko Simba.
Au sio? Sawa kabisa. Imekuwa nadra sana kuona wachezaji wa Kitanzania wakishinda katika ushindi wa magoli mengi. Tumezoea kuwaona wachezaji kutoka nje wakishinda katika klabu hizi mbili, Simba Yanga. Sijui umeona eh? Juzi wakati Simba anashinda, magoli yote yalifungwa na Watanzania, Shomari Kapombe na John Raphael Bocco. Nini ambacho unapenda kukizungumza baada ya ushindi ule? Kubwa zaidi ni kuwakilisha Watanzania wenyewe.
Kwanza kama nilivyozungumza kauli yangu ya kwanza nimesemaje kuwa Simba tuna watu. Yaani wale wachezaji wa kigeni wanakuja kujifunza pale Simba na wanajua kabisa Simba kuna watu. Umeona, kwa upande wa mimi hapa kama shabiki wa Simba, kwanza najivunia watu wangu wa nyumbani. Najivunia wachezaji wangu wa nyumbani. Najivunia kuwa nina watu, nina vifaru nyumbani. Na soka la Boko, soka la Bongo lipo Simba.
Umeona? Na ndio maana kuna wachezaji kibao siwezi kuwataja hapa wanataka kurudi Simba, na bosi wetu Mo Dewji anawapokea tu kwa sababu anajua Simba ni Simba haswa.
Ushindani na utani upoje hapa maeneo ya Mabibo sokoni?
Ushindani kwa sisi wana Simba kwa sababu tunajua kabisa, na ndio maana siku zote mkubwa mkubwa tu na mdogo mdogo tu, na ndio maana
Sasa mdogo nani hapo, mkubwa nani?
siwezi nikazungumza sana kwa sababu mdogo anajulikana siku zote, kwa sababu mdogo si Yanga, mdogo Yanga, mkubwa ni mimi Simba, na ndio maana wamechukua wao kombe la ligi, lakini mwisho wa siku anayeshiriki klabu bingwa ni nani?
Nani sasa?
Si ndio mimi hapa. Kwa wale wanajifunza kupitia kwangu na wanajua Simba ni timu kubwa barani Afrika. Umeona? Hilo halipingiki, liko wazi na wanalijua. Sema tu ni wagumu kwa kuwa wana viburi, lakini wanajua kabisa baba ni nani.
Barbara pamoja na bodi ya Simba walikaa kikao juzi, lakini haijafahamika hadi hivi sasa nini ambacho kimeongelewa ndani ya klabu ya Simba. Kidogo mwezi unaofuata tunategemea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Nini ambacho unakiona kikifanywa na viongozi wa klabu ya Simba?
Kwa mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki, kwanza nawaamini viongozi wangu, naamini wanataka kufanya kitu ambacho kitakuwa ni surprise Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nia na mazumuni sisi sasa hivi kama wana Simba, nia yetu kubwa ni kuchukua kile kikombe cha klabu bingwa, na bosi wetu Afrika nzima wanalijua hilo.
Afrika. Bwana we.
Kwa tunataka sasa hivi, yani sasa hivi hatutaki si robo, si nusu, sasa hivi tunaenda kuchukua kile kikombe, na tukishindwa kabisa maana tutashiriki mashindano ya klabu bingwa hatua ya mwisho kabisa.
Nusu finali hiyo. Au finali.
No, sio nusu finali, mbona tushusha hadhi? Finali.
Finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, finali ya mabingwa Afrika ndio mipangilio yetu sisi wana Simba sasa hivi.
Simba imewaka kweli kweli msimu huu toka kocha Juma Ramadhani Mgunda apewe kikosi. Mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City mkoani Mbeya. Salamu pale Mbeya Green City, nini mnawaambia mashabiki wa Simba wenzenu pamoja na watani ambao mnakwenda kukutana nao siku hiyo dhidi ya Mbeya City?
Kwa kifupi kwanza, maana kwamba wanalijua ile wana Mbeya, wanalijua kwa tunakutana na baba wa soka Tanzania ambaye ni Simba. Kwa wenyewe wanalijua kwanza, wanachoomba yani wao kutufunga sisi hapa ni sisi kuwafunga wao goli moja. Yani sisi hapa wana Simba kuwafunga wao goli moja tu, wao ndo suluhu yao. Lakini goli sisi mnaona juzi hapa, sasa hivi ni 3, 4, umeona?
Tano.
5, wiki 7 kabisa.
Wanasema kama unaumia mtu kufungua tano, ukumbuka historia mwaka 2012.
Historia wanaijua, na ndio maana mimi najivunia Simba yangu. Kwa sababu zipi? Simba ni timu kubwa Afrika, Simba ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo wanalijua kuwa maana kwamba Simba ni timu kubwa, na kile inapokuwa inaingia kwanza mkoa unatetemeka mpaka na wilaya wake mpaka na watu wake. Unapomwona mwana Simba maana unamuona mtu mzito. Unamuona mtu mzito katika soka la Tanzania.
Nafasi gani tumweke Pep Guardiola mnene wa Tanzania, Juma Ramadhani Mgunda, head coach wa Simba Sports Club?
Nafasi yake ni ile ile, ni kocha mkuu katika klabu ya Simba, ni kocha mkuu Tanzania. Hilo halipingiki, lipo wazi. Hakuna kocha kama Mgunda. Kwanza tunajivunia kuwa na kocha mzawa, tunajivunia kuwa na kocha mzawa katika klabu ya Simba. Anafanya makubwa na amefanya makubwa na atazidi kuperform, atazidi kufanya makubwa zaidi. Kwa tunajivunia Mgunda, maana ni mtu wetu wa ndani, ni mtu wetu wa taifa letu, ni mtu wetu kutoka Tanzania, ni mtoto wa nyumbani, tena anaifundisha klabu kubwa Afrika, hususan kama Simba.
Mashabiki wengi wa Simba wamesema haina haja ya kuleta kocha mzungu wala kocha kutoka nje ya nchi. Kwako wewe hili unalizungumziaje?
Kwa mimi kama shabiki wa Simba, kwa sababu zipi? Kwanza najivunia kuwa na kocha mzawa, alafu aliyeshikilia bendera ya Simba na kaifikisha Simba hatua za makundi. Kwa mimi najivunia kuwa na kocha mzawa, alafu yule bwana ni Guardiola, sio masiara, unaona kazi anayoifanya. Yaani yule Guardiola kweli, Guardiola mnene na anafanya mambo makubwa, sio mambo ya wembamba wembamba, anafanya mambo manene manene. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Kwanza ni kocha mzawa, ni kocha ambaye amezaliwa katika taifa la Tanzania, ni kocha ambaye ataifikisha Simba hatua ya fainali.
Nikushukuru sana mzee baba.
Usijali.
Unafanya shughuli gani hapa?
Bana, mimi hapa naitwa Nicolaus Julius, najishughulisha na shughuli za viungo. Kwa jina lingine hapa alimaarufu Nicolaus Julius K Makonda. Makonda.
Makonda.
Mtu mzito.
Au sio? Asante sana Makonda.
Bana, haina shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, ngoja tuweze kuzungumza Na mashabiki wengine wa klabu ya Simba. Na hivi ambavyo ninazungumza, ngoja tuweze kuzungumza na shabiki mwingine hapa. Bana, mambo vipi?
Bwana, mimi kwema.
Uko poa kabisa?
Mnamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Msimbe Mjinga, niko hapa soko la Mabibo.
Angalia kamera sasa.
Naam, nimeitazama.
Unaitwa Msimbe?
Msimbe Mjinga.
Unaishi kitaa gani mzee baba?
Niko Mabibo tu, mtaa Mabibo.
Mabibo. Unajishughulisha na biashara gani?
Mabibo bwana. Biashara zangu ndo kama hizo ndogo ndogo, karoti, hoho, malimao, nini, mazagazaga. Bana.
Watu wanashiba kupitia vitu ambavyo nauza.
Naam. Mambo yanaenda vizuri.
Sawa kabisa. Hii ni channel ambayo inawagusa mashabiki wadau mbalimbali wa klabu ya Simba. Na lengo la kufika hapa katika soko la Mahakama ya Ndizi ni kuweza kuzungumza na mashabiki kwa ajili ya maendeleo.
Ndio. Ya klabu ya Simba.
Yes, na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba.
Naam.
Simba amepiga hatua katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika chini ya kocha mzawa Juma Ramadhani Mgunda. Kama shabiki kwanza, umepata nafasi hii ya kuweza kuzungumza, nini ambacho unahitaji kuweza kukipongeza na kutoa maoni yako katika uongozi wa Simba baada ya kumpa nafasi Juma Ramadhani Mgunda?
Kwanza ni washukuru viongozi kwa kumwamini Mgunda, kwa sababu tuna desturi sisi wa Tanzania kutokuaminiana, kutokupendana naweza kusema. Tunaamini kwamba vilivyokuwa vya wazungu ni bora kuliko vyetu. Hilo ndio tatizo kubwa. Lakini Mgunda ametoa mfano, pasi amepeleka timu makundi, na ukiangalia hata Simba ina dominate mpira, inacheza mpira mzuri, sawa, iko chini ya Juma Mgunda. So hata kama wataongeza kutafuta kocha mwingine, watakuwa katika harakati ya kuongeza ladha labda na kupanua zaidi ule ufanisi au uelewa, kwa sababu kila mtu ana design ya uelewa wake. Lakini kwa mpira tunacheza, mapungufu ya Simba hayako kwa kocha. Hata ukiangalia mpira, mapungufu ya Simba hayako kwa kocha, kwa sababu kocha yeye anatengeneza mfumo, anakupa mbinu jinsi njani. Kwa hiyo kama mchezaji utakosa goli, hawezi kumlaumu kocha.
Ndio.
Huo ni mchezaji mwenyewe labda anakutokuamka vizuri au kiwango kuteteleka kidogo, lakini sio swala la kocha. Kwa hiyo kwa Mgunda mimi nampongeza.
Ukitazama kuna kitu nataka nikuulize. Umeanza kuifuatilia Simba toka mwaka gani?
Aisee, mimi niko kitambo sana, kwa sababu kwanza mimi nilipozaliwa tu nikajikuta nimezaliwa Simba. Mimi nilipozaliwa tu nikajikuta nimezaliwa Simba. Sasa sijajua baba alifanyaje.
Hemu niambie, katika mchezaji kutoka nje ya nchi, kuna mchezaji ambaye unaweza ukamlinganisha katika transition ya usajili na Clatous Chota Chama?
Bwana, sio kutoka nje ya nchi mzee. Unajua kuna kujua na kuna bahati.
Ndio.
Yaani mtu unaweza ukawa unajua lakini usipokuwa na bahati unaweza usifanye chochote. Lakini yule Clatous Chota Chama hata ukimpeleka Manchester City pale ukampa dimbara juu yule pale Bruno akapumzika na anapiga kazi kama kawaida.
Usiniambie baba.
Lakini sasa bahati. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukashindwa ukarudi, ukaenda ukashindwa ukarudi. Lakini yule Clatous Chota Chama mzee, usije ukafananisha na watu wengine bwana, yule mtu hatari mzee. Hafai.
Simba imefanikiwa kuweza kushinda goli kama na 10 na kitu hivi katika michezo yake mitatu. Pigwa mtu mkono hapa. Juzi tu hapa ametoka kula mtu goli 4.
Naam.
John Bocco kaingia kambani mara 3. Performance unaizungumziaje ya Simba Sports Club?
Mimi nimerudia pale pale nyuma, Simba ina performance nzuri. Kiukweli tukizungumza kiukweli kabisa kwamba tuna mapungufu kidogo kwenye striker pale, kwa sababu ukimtazama Moses Phiri toka alipotokea Zambia huko alipokuwa anacheza mpaka sasa hivi alipokuja, Moses Phiri sio striker. Sawa, ni winga midfield, sio alikuwa anatokea pembeni anaingia ndani ukiangalia kwenye timu yake. Lakini sisi tunaona mpaka Moses Phiri anachezeshwa striker, maana yake kwamba tuna mapungufu ya mastriker. Striker yetu alikuwa John Bocco msimu uliopita, Chris Kopa Mushimba ameenda kabaki John Bocco. John Bocco hakuwa kwenye kiwango kwa sababu ya majeraha na kila kitu. Umeona? Tunajalazimika kumchezesha Kibu Dennis kama striker, tunaweza wakati mwingine Sako kama striker, lakini hata ukiangalia tokea mwaka jana, mwaka juzi bado Sako sio striker, bado Kibu Dennis sio striker. Hata ukimwangalia katika kombe ya City alikuwa achezi kama striker kwa tokea pembeni, unaona? Lakini sisi tunalazimika kumchezesha striker kwa sababu hatuna striker. Maana yake yani Simba wa mwaka huu striker ambao walikuwa wameamini kwamba wamemsajili kama striker ni mzungu. Lakini ni Jean, lakini Jean akashindwa kudominate kwenye timu, akashindwa kukava pale, mwisho wa siku akaenda zake.
Kijana.
Umeona? Lakini kwa hiyo striker sisi kama striker hatuna. Lakini John Bocco juzi karudi. Amescore goli tatu, tena sio kama za kubahatisha, amescore goli nzuri tu.
Goli tamu.
Goli tamu za kiufundi, umeona? Akiwa na mwamba pale nyuma yake anaweka vitu, Bocco ana score. Unaona kabisa kama Bocco amerudi katika hali yake kama ile paa, amerudi katika wakati wake. Maana yake kwamba tunakuwa ule ugonjwa wa striker Simba wanaanza kuutibu. Lakini bado tuna mapungufu kidogo kwenye striker kwa sababu John Bocco kama John Bocco, ukiachana na umri na nini na nini, sawa ni striker, lakini bado tunatakiwa tupate striker ambaye kuna yule striker ambaye kiudondoka kaweka. Ana mtu mbili kaweka, ndio tunataka sisi, kwa sababu tunapokwenda huko ujue hatuwezi kuifananisha Simba Sports na timu nyingine hizi za Tanzania. Kiukweli ndio huo, na wao wanafahamu. Hata juzi hapa zimetoka namba za Afrika, Simba iko mtu wa 12, 11, wenzetu wako 40 na kitu huko kwa Afrika tu, yani bado tuko mbali sana, mbingu na ardhi.
11. Ni mbingu na ardhi.
Kwa hiyo inatakiwa tupate watu fulani hivi, kama kweli sisi tunatakiwa tuibebe ule ukubwa wetu wa Afrika, kuna watu fulani pale mbele tunatakiwa tupate ambaye ikidondoka kaweka. Umeona? Yani hata watu wakiambiwa sasa unacheza na Simba akili inamkaa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo tathmini yangu kwa pale mbele.
Mashabiki wa Simba wamekuwa wakitaja Cesar Lobi Manzoki, Luis Jose Miquissone waweze kuingia ndani ya kikosi cha Simba.
Naam.
Nini ambacho unaweza kukizungumza? Juzi bodi ya Simba ilikaa kikao, kuna vitu ambavyo havijawekwa hadharani. Kesho kutwa dirisha dogo linafunguliwa.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kuzungumza?
Kwanza ukimtaja Luis Miquissone kwa wenzetu wao upande wa pili wa Kiislamu unatakiwa umtakie radhi kidogo. Unatakiwa umtakie radhi, yule sio mtu mzuri. Sawa.
Razi za mpira ziwe juu yake.
Hiyo ziwe juu yake. Kama alivyosema Bwana Ricardo Momo kwa Chama, na mimi nasema kwa Luis Miquissone radhi za mpira ziwe juu yake. Tunamhitaji hata asubuhi kesho.
Ndio.
Arudi pale ndani. Lakini unapomtaja Manzoki unamtaja mtu ambaye upande wa pili huku kuna fuadi wao mmoja yupo pale, wanamsifia sifia sana, anawatikisa tikisa maziwa, watu wazima wanatikiswa maziwa na watoto wadogo. Sasa unapomtaja Manzoki kuna yule forward anapata kiwewe kwa sababu anajua huyo mtu anayekuja mimi zaidi yake.
Na kuna za chini zile alikuwa akiwekwa benchi na Manzoki.
Sio kama za chini, ukisema za chini wengine watakuwa hawaamini. Ndio ukweli ulivyo. Yule anaposimama Manzoki yule mwenzetu achezi. Huo ndio ukweli halisi ulivyo. Kwa hiyo unapomtaja Manzoki ndio katika hao mastrika nilikuwa nakwambia, akigusa kaweka. Sawa. Umebaki na wawili kaweka, ndio tunataka watu kama hao sasa pale Simba Sports. Kwa hiyo kama kweli viongozi wako serious na wanataka kutupa burudani wapenzi wa klabu ya Simba, basi watuletee Manzoki pale ndani.
Mfano Simba imeweza kufanya usajili huo mkubwa barani Afrika.
Naam.
Unakiona kikosi cha Simba kikiwaje? Sako, Pape Ousmane Sakho mwenyewe, Okra anacheza pale. Kuna Manzoki katika eneo la kati, kuna Firi namba 10, kuna Chama namba 10, kuna Peter Banda, kuna Kibu Dennis, kuna John Raphael Bocco. Bwana, kuna mpaka wengine unaweza kuwasahau akina Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté.
Sasa hiyo ndio maana halisi ya kikosi kipana. Sisi tunataka kikosi kipana, sio kama kile alichotuambia bwana msemaji wa Ruvu Shooting mwaka juzi kwamba kimepanuka wapi. Kinataka kikosi kipana ambacho mtu akiwaambia bwana kikosi kipana akili inamkaa sawa.
Anaingia moto, anatoka moto.
Anayetoka moto. Sasa kuna wenzetu wamesema kikosi kipana lakini wameenda kumchukua babu yule kacheza Newcastle, Newcastle wanacheza mtu kama yule bwana. Tunaona tusiongopeane ongopeane. Ukweli halisi tunataka kikosi kipana. Kwa hiyo unapochukua tu kama sasa wako pale mbele pale. Na Simba na lile pira lake, Simba lile pira lake. Ah bwana tafadhali bwana. Hivyo ndio vitu tunavyohitaji. Tunaomba viongozi wetu wa Simba watulize kichwa, tufanyie mambo makubwa. Simba Sports team sio timu ya kulinganisha na watu wadogo wadogo bwana. Yaani ibaki na ukubwa wake na kila mtu aiheshimu kwa ukubwa wake basi.
Simba Mbeya City unaionaje?
Simba Mbeya City wanakoma kumwanya wabishi. Wabishi na wanatukomaliaga sio mara moja sio mara mbili, lakini mimi nasema wanakaa.
Wanakaa kama ngapi hivi?
Wanakaa. Swala la ngapi hilo litakuwa uganga ila wanakaa. Hilo swala la ngapi litakuwa uganga ila wale wanakaa.
Nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, mashabiki wa klabu ya Simba wanaojua mpira kweli kweli, katika akili yao wanakwambia wengine wamezaliwa wakiwa ni mashabiki wa Simba, lakini wengine pia ni mashabiki na wanachama wa Simba. Nikwambie tu kwamba hapa ni katika soko la mahakama ya ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Biashara zinaendelea, watu wanaendelea kupiga kazi kama kauli mbiu ya mama inavyosema, kazi iendelee. Mambo ni mengi sana. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunakifanya. Naitwa Dos Santos Samis Jayara, mpemo majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Nilikuwa na Michael nyuma ya kamera. Ingia Google Play Store, andika Simba Fans App uweze kupata updates mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki na wadau mbalimbali. Endelea kuwa nasi mpaka pale ambapo tunaweka nukta ya maneno.